Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yetu ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kupika pizza nyumbani. Katika bakuli nimeweka maji robo kikombe, kisha nitafuatia kuweka hamira kijiko kimoja kikubwa cha supu. Nitachanganya maji na hamira ichanganyike, halafu nitaweka pembeni ili upate kufura. Baada ya muda nimeweka unga ngano, nimetumia vikombe viwili, halafu nitafuatia kuweka maji vikombe viwili, yani 2 ya 8, na chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai. Halafu nitakanda unga wangu ukandike vizuri. Kama unahisi unga wako itakuwa ni mgumu, basi ni ruksa kuongeza maji. Unga wa pizza unatakikana uwe mlaini sana. Yani mlaini sana sana kabisa yani. Nikizungumzia mlaini namaanisha kwamba laini sana. Ni tofauti na unga wa maandazi. Kwa hiyo baada ya unga wangu kukandika vizuri kama hivyo unavyoonekana, nitaweka olive oil, nimetumia kikombe kimoja, 1 ya 4. Alafu nitachanganya vizuri ichanganyike unga pamoja na mafuta. Na baada ya kuhakikisha kwamba unga wangu umechanganyika vizuri na mafuta, nitaweka pembeni na nitachukua plastic wrap, nitafinika, halafu ili nihifadhi joto na unga wangu upate kuumuka mara mbili ya hapo. Kwa hiyo nikishafinika na plastic wrap, nitafinika na kitambara kingine kisafi na nitaweka sehemu ambayo ina joto ili upate kuumuka. Baada ya kuweka unga wangu pembeni, sasa kitendo kinachofuatia nitaandaa sosi ya pizza. Katika bakuli nitaweka tomato sauce, halafu nitafuatia kuweka oregano, nitaweka na chumvi pamoja, nitaweka na nyanya ya mkebe kijiko kimoja na nusu kikubwa cha chakula. Halafu nitaweka na unga wa pilipili manga nusu kijiko pamoja na maji kiasi. Nitachanganya vyote kwa pamoja ichanganyike vizuri, na nitakuja kutumia kwa hatua inayofuatia. Hakikisha kwamba umechanganya vizuri. Baada ya hapo nitaweka pembeni. Pizza ambayo napika leo ni pizza ya mboga mboga. Pia unaweza kufanya pizza ya sausage ambapo nitaonyesha zote mbili kwa pamoja. Na baada ya muda unga wangu utaonekana kama hivyo, umeumuka vizuri ama umefura vizuri. Kwa hiyo nitatoa katika bakuli, nitaweka eneo ambalo nataka nifanyie kazi. Mimi nitagawanya mara mbili, nitatengeneza madonge mawili ama pizza mbili. Nitaweka vizuri unga wangu, nitaweka pembeni, kisha nitachukua unga mkavu, nitaweka eneo ambalo nataka nilifanyie kazi. Sambaza vizuri unga wako na hakikisha kwamba unaanza kusukuma. Usisukume katikati sana, ila kazania sana kusukuma kwa pembeni pembeni. Unasukuma kutokana na ukubwa wa pani yako ya pizza. Mi pani yangu ni 80.4 cm. Kwa baada ya kusukuma vizuri, nitaweka katika pani yangu hiyo. Alafu nitaanza sasa kuweka vizuri lile donge langu la unga lile ambalo tayari nimeshalisukuma. Nitaweka vizuri kama hivyo. Na baada ya kuhakikisha uko tayari kama hivyo, nitachukua uma. Nitaanza yani kutoboa toboa ili ipate kuivia mpaka yani moto vile ukiweka kwenye oven ipate kuivia kuanzia chini mpaka juu, yani moto upate kuingia vizuri ama hewa ipate kuingia vizuri yani. Nitachukua ile sosi nitapakaza kwenye mkate wangu juu haraka haraka kama hivyo. Na wakati nafanya hivyo nakuwa tayari nimeshawasha oveni langu linapata joto. Na huu inatakikana pia uwe na hiyo pani ya kuchomea pizza. Kama hauna, sijajua, wengine huwa wanachomea kwa mifuniko. Kwa hiyo nitachukua mahindi ambayo ni special kwa ajili ya pizza, nitaweka, alafu nitachukua cheese, nimetumia mozzarella ambayo tayari imesha kwanguliwa. Kisha nitafuatia kuweka pilipili boga na nitaweka oregano tena. Nitaweka na pilipili ya unga, kama sio mpenzi wa pilipili sio lazima kuweka. Alafu nitapanga vitunguu maji, pia nitafuatia kuweka tena cheese kwa juu. Na baada ya hapo pizza yangu itaonekana kama hivi inavyoonekana hapo. Nitaenda kuibeki katika oven. Na hapo nimeonyesha aina ya pili ya pizza, nimetumia sausage lakini hatua ni zile zile. Halafu baada ya hapo nitaweka na pilipili kidogo. Ninapenda sana pilipili, hata familia yangu inakuwa inapenda sana pilipili. Kwa hiyo kama sio mpenzi wa pilipili unaweza usiweke pilipili kama nilivyosema awali. Baada ya hapo nitaongezea na vitunguu kidogo juu. Napenda pia pizza iwe na vitunguu vingi. Mboga mboga pia zikiwa nyingi inakuwa si mbaya, ni sawa. Maadamu kwamba pizza ni ya vegetable. Unaweza pia ukaweka uyoga, unaweza ukaweka olive, yale matunda, ni sawa tu. Hiyo ndo raha ya pizza ya mboga mboga. Wengine wanaweza kuweka tuna, samaki wale wa mikebe, ni sawa, kuku, ni sawa tu. Kwa hiyo baada ya muda pizza yangu baada ya kuibeki nimeitoa na itaonekana kama hivyo. Nitachukua kisu kisha nitaanza kukata vipande vipande. Na pia uwe makini katika kukata, inaweza ikapelekea kisu kikateleza ukajikata mkono. Kwa hiyo unapokata hakikisha kwamba mawazo yako yote umeyaweka katika ile sehemu ambayo unafanyia kazi. Na baada ya pizza yangu kuiva na kuikata itaonekana kama hivyo. Na hapo alikuja mtu akaichukua haraka haraka, yani basi raha tu. Kwa hiyo mpaka kufika hapo nimemaliza kuandaa pizza. Nawapenda sana, nawatakia weekend njema. Bye.